Beki Abdi Hassan Banda ambaye anacheza klabu ya Baroka FC Afrika Kusini. Kumekuwa kuna taarifa zinasambazwa kwamba Abdi Hassan Banda ameamua kujitoa kwenye timu ya taifa hadi Emmanuel Amunike atakapomaliza muda wake kuifundisha timu ya taifa. Hatimaye Abdi Banda mwenyewe amezisikia taarifa hizo na amekanusha kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram akisema kwamba yeye hajaumizwa na kutopangwa kwenye mchezo dhidi ya Lesotho siku ya Jumapili tukifungwa goli 1-0. Anaamini mwalimu alichagua wachezaji walio bora kuliko yeye ambao walifanya vizuri mazoezini kuliko yeye. Hana shaka na maamuzi ya mwalimu na uteuzi wake wa kikosi kilichopoteza mchezo, na anasema kucheza timu ya taifa ni fahari ya mchezaji, hawezi kujitoa timu ya taifa. Ataendelea kuitikia wito wa makocha wa timu ya taifa siku zote za kiwango chake cha kucheza soka ya ushindani.
Waliosambaza taarifa hizo akina nani?
Si wale wale wapenda kiki.
Kipindi hiki cha mitandao hii, mimi niseme sijui social network hizi ni shida, mambo mengi yanazushwa na mambo mengi mambo mengi yanaenezwa, mengi ya uongo na mengine ya ukweli. Basi katika kutaka kutuvuruga zaidi baada ya matokeo haya mabaya, kuna watu wa namna fulani, wako watu wa aina hiyo kwa wamechomeka na hiyo, pengine kutaka kumharibia mchezaji kwa mwalimu na nchi yake na mashabiki, kwa sababu kitendo cha kususia timu ya taifa si tena swala la mchezaji na mwalimu ama na shirikisho pia na wananchi pia, unaisusia nchi yako. Kwa Banda ameliweka sawa hilo, amekanusha kabisa. Amesema yeye ni Mtanzania mzalendo, ataendelea kuitikia wito wa timu ya taifa na hana shida na uteuzi wa mwalimu, kwa sababu hata yeye anapokuwa anapangwa kuna wachezaji wanaachwa. Je, na hao wanaoachwa nje wakisusa kwa sababu hawapangwi, tutafika?
Na si kwamba wanaopangwa wanakuwa ni bora zaidi ya walio nje. Wakati mwingine tu kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinamfanya mwalimu aone kwamba bora kwa sasa nimweke huyu nimwache huyu. Na si swala la ubora zaidi. Mkishafika wote kwenye timu ya taifa, nyie wote ni bora. Nyie wote ni wachezaji wazuri.
Na hatuwezi kucheza wote.
Na kuna wengine bora walioko nje wamekosa nafasi ya kuingia kwenye timu ya taifa.
Nafasi kuingia pale.
Basi ndio hivyo, hiyo ni kwa habari ya kwanza kuhusu Abdi Banda.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.